Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni Cartoons TZA. Tayari mfumo mpya wa ulipaji wa ada ya maegesho kwa njia ya kielektroniki umeanza kutumika tarehe 1 ya mwezi wa 9 mwaka huu baada ya kuzinduliwa rasmi na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla. Lakini bado kutokana na upya wake kumekuwa na vitu vingi ambavyo vinazungumzwa, lakini ukweli halisi wa namna ambavyo mfumo huu unafanya kazi ukoje? Hicho ni kitu ambacho kimetuvuta na kufika mpaka kwenye ofisi za TARURA hapa Dar es Salaam na kuzungumza na Godfrey Mkinga ambaye ni mratibu wa TARURA mkoa wa Dar es Salaam.
Mtakumbuka hivi karibuni tumeanza utaratibu mpya wa ulipaji ada ya maegesho kwa njia ya kielektroniki au kidijitali. Kuanzia tarehe 1 mwezi wa 9 tumeanza zoezi hilo. TARURA hatujaja na kitu kipya katika utaratibu huo. Utaratibu huu unatumika maeneo mengi, unatumika watu kununua tiketi za mabasi sasa hivi, unatumika kununua tiketi za ndege mtu akiwa nyumbani, unatumika kununua tiketi za meli mtu akiwa nyumbani. Utaratibu huu unatumika kulipa umeme ukiwa nyumbani, unatumika utaratibu huo kulipa maji ukiwa nyumbani. Kwa bili mbalimbali sasa hivi kwenye nchi yetu tunazilipa kutumia kidijitali au kielektroniki. Kwa hivyo TARURA tumekuja tu, tulikuwa tuko nyuma. Sasa tulichokifanya tumekwenda kuishi sasa. Tulikuwa tunaishi zamani kidogo, lakini sasa tunaishi sasa hivi. Kwa maana ya mwelekeo wa serikali, malipo yote yafanyike hapo. Na inafanyika hivyo kwa sababu gani? Inafanyika hivyo kwa sababu ya kuhakikisha kwamba tozo zote na ada zote ambazo ni halali na malipo halali yote ya serikali yanafika katika mfuko mkuu wa serikali, ili pia serikali iweze kutoa huduma ile iliyokusudiwa.
Lakini kumekuwa na malalamiko kwa baadhi ya watu wakisema kumekuwa na ucheleweshaji wa huduma hii kwenye parking pale ambapo kumekuwa na kusababisha foleni, na wengine wakijiuliza, je, kama mtu hana fedha kwa siku husika anaweza kutolipa na akaja kulipa baadaye? Na hili linaelezewa hapa ya kwamba kumbe hata kama una fedha unaweza kulipa ndani ya siku 7.
Unapotoa fedha ukiacha bila kuweka udhibiti, basi ni kwamba hakuna mapato yatakayokusanywa. Sasa tumeweka utaratibu kwamba ndani ya siku 7 mtu aweze kulipa malipo yake pasipo shuruti. Lakini ukichelewa baada ya ile siku 7, kama ulikuwa unadaiwa shilingi 500, basi utadaiwa shilingi 1000. Na tutakupa tena siku 7 nyingine za angalizo kuweza kulipa hiyo shilingi 1000 bila kukua na kwa hilo deni. Lakini ikifika siku 14 haujalipa lile deni, basi pale tena kutakuwa kuna adhabu ya shilingi 30,000. Tukikuja tukikufuatilia na tukakukuta bado hujalipa, then kutakuwa kuna mawili. Either ulipe hilo deni, lakini kama hutakuwa umekaidi, basi tunaweza tukakufikisha mahakamani ambako utakwenda ukalipa shilingi 300,000 au ukaadhibiwa kifungo cha miezi 12 au vyote viwili kwa pamoja. Kwenye utaratibu wetu huu liko zoezi ambalo lilikuwa linafanyika alimaarufu kama wrong parking, ambalo awali lilikuwa linahusisha kwa mtu anapokosa fedha ya kulipa kwa papo kwa papo, alikuwa analazimika hilo gari lake kuvutwa kupeleka maeneo maalum yaliyotengwa kwa ajili ya watu ambao wamekosea makosa aina hiyo. Lakini kupitia utaratibu wetu mpya zoezi hilo halitokuwepo. Ikibainika kwamba mtu kweli amefanya makosa hayo, basi na yeye pia namba yake ya gari itanakiliwa kupitia mfumo wetu, na kwamba atachajiwa shilingi 30,000 peke yake. Na yeye ndani ya siku 7 atapaswa kulipa deni lile kama ambavyo iko kwa traffic case. Kwa hivyo hakutakuwepo na ule usumbufu wa subiri au fungwa clamp, hapana. Ataelezwa, alafu tutamscan na yeye ataona hilo deni lake kwenye na kwa njia ya simu. Kwa hiyo hivyo atalipa akiwa mahala popote.
Lakini moja kati ya maswali ambayo watu wamekuwa wakijiuliza pia mtaani na wengine wakionesha kuzungumza, je, TARURA inachukua hatua gani ili kuhakikisha kwamba wanawapa elimu hawa ambao wanafanya huduma ili huduma ziweze kurahisishwa na wale ambao pengine wana ufahamu mdogo waweze kufahamu zaidi? Na hapa TARURA wanasema ya kwamba ni kweli wanalifahamu hili na wamekuwa wakitoa elimu kwa hawa watoa huduma.
Leo ni siku ya 4 toka tumeanza huu utaratibu mpya wa ulipaji wa kielektroniki. Sasa katika jambo lote ambapo kunapokuwepo kuna upya na kuna watu wengi, tuna zaidi ya watu 500 hawa makolekta wetu hapo barabarani. Sasa watu 500 hawezi wakalielewa hilo jambo lote kwa mara moja. Kwa hiyo kuna utaratibu unaotokana na watu wetu kuelewa taratibu.
Lakini pia kuna utaratibu pia na mlipaji mwenyewe naye kuto kuelewa mfumo. Kwa hiyo kuna muda ambao unaotumika katika hali ya kuelimishana nini kinafanyika. Kwa hiyo tunaamini baada ya siku 10 hivi kupita, kila kitu kitakuwa kimekaa sawa, kwa sababu hakuna jambo jipya ambalo TARURA tumekuja nalo.